Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hamjambo, mnaendelea vipi? Katika kanda hii ninaomba wapenzi watazamaji, tafadhali muweze kuniambia sehemu ambazo mnanitazama kutoka kwazo. Kama ni hapa nchini Kenya, ninaomba muweze kuniambia county, ama unaweza ukaniambia town. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ninaomba uweze kunieleza ni taifa lipi, tuendelee kumark register. Karibu tusonge mbele. Wapenzi watazamaji, wabunge ambao waliweza kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani kutoka eneo la Mlima Kenya wameanza kulia kuhusiana na njama ambayo inazidi kupikwa kutenga eneo la Mlima Kenya kutoka kwa serikali. Mbunge wa Nyeri Town Bwana Duncan Maina Mathenge pamoja na Women Rep wa Nyeri County Mukami wameanza kulia matamshi ambayo yaliweza kutolewa na mbunge mmoja kwamba Kenya mzima itajiunga pamoja kuweza kutenga eneo la Mlima Kenya. Sasa hivi baada ya Duncan Mathenge, mbunge wa Nyeri, pamoja na Women Rep wa Nyeri County Mukami kuanza kulia kwamba kuna njama ambayo inazidi kusukwa kutenga eneo la Mlima Kenya, licha kwamba waliweza kumpigia William Ruto kura, licha kwamba wabunge wengi kutoka eneo la Mlima Kenya waliweza kumsaidia William Ruto kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kimeweza kunifanya nikaamini reliable sources ambazo niliweza kupewa last week mnamo siku ya Alhamisi kwamba kuna kikao ambacho Rais Ruto aliweza kufanya upande wa State House wiki iliyopita, mahala ambapo aliweza kuita wabunge wote wa chama cha UDA, wabunge kutoka kwa chama cha ODM pamoja na wabunge kutoka kwa chama cha ANC, wabunge kutoka kwa chama cha Ford Kenya chake Moses Masika Wetangula. Lakini katika hao ama katika huo mkutano ambao Rais Ruto aliweza kufanya upande wa State House, hakuweza kuwaalika wabunge kutoka upande wa Mount Kenya. Kulingana na reliable sources ziliweza kuendelea kuniambia kwamba katika ule mkutano wa State House wabunge waliweza kupropose kwamba sasa wale wabunge ambao waliweza kuitwa, lakini wabunge wa Mlima Kenya wakaweza kutengwa kando, akina Kimani Ichung'wah hawakuweza kuitwa, wakaweza kupropose kwamba waweze kukuja na narrative ambayo inaitwaje? Wacha niweza kukusomea hapa. Wacha niweza kukusomea hapa. Naambiwa kwamba last week a key meeting was held at State House, but unfortunately no elected leader from Mount Kenya was invited. In the meeting, the plan was to create a Kenyans versus Mount Kenya narrative, which is a way no Mount Kenya leader was invited. That is, okay, which is why no Mount Kenya leader was invited. After losing the region politically, Ruto is trying to win without it, but this has proven difficult. His strategy now is to set other Kenyans against Central Kenya, like Hustler versus Dynasty. Unanielewa wapenzi watazamaji? So katika ule mkutano ambao rais alikuwa ameita wale wabunge, walikuwa wanapaswa kuweza kuunda kikosi ambacho kitakuwa kinakataa eneo la Mlima Kenya, yaani Kenya versus Mount Kenya, because siku za hivi karibuni umeweza kuona Rigathi Gachagua ana unite wa Kenya kote nchini. So wanaita Rigathi Gachagua kwamba yeye ni kiongozi wa Mlima Kenya na William Ruto anajiita kwamba yeye ni rais wa kuunganisha Kenya yote. So that is the reason as to why wabunge kutoka ODM, wabunge kutoka ANC, wabunge kutoka Ford Kenya waliweza kuletwa pamoja ili kuweza kuunda narrative ya Kenyans versus Mount Kenya. Lakini sasa tunaambiwa kwamba huo mkutano ambao rais aliweza kufanya upande wa State House kutaka kuunda njama ya kuweza kutenga eneo la Mlima Kenya, hawakukuwa wameweza kuelewana ni siku gani ya kuweza kuanza hiyo campaign. Lakini mbunge mmoja kutoka eneo la Western part of Kenya mwenye anaitwa Dan Wanyama aliamua kuleak strategy ambayo William Ruto walikuwa wamepanga na wabunge wengine. Dan Wanyama kipindi ambapo alikuwa anazungumza kwenye hafla ya kikanisa wiki iliyopita upande wa, I think ilikuwa ni Bungoma kama si Kakamega, mahala ambapo Rais Ruto alikuwa. Dan Wanyama aliweza kusema kwamba wataenda kuungana Kenya mzima waweze kuisolate Mount Kenya.
We are not going to accept for one tribe to think that they have a birthright to be at State House. Wanapoingia State House, tunawapatia amani, hata kama hawawezi, sisi tunawapatia amani, wanamaliza muhula wao. Lakini kabila ingine ikiingia pale, kazi yao ni kuchokora. Hata kama mambo yanaenda sawa, kwa sababu wao ndio waliharibu, wanaleta uchochezi. Nataka kuambia hivi kupitia kwa Biblia 19, mambo ambayo yana hata vitina inachukiza Mungu. Na ukiwa mtu wa vitina, ujue wewe na Mungu hamuandani njia moja. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Rais mstaafu alifanya yake, tukampatia nafasi yake akamaliza. It cannot be business as usual. Wewe ukishastaafu, kaa nyumbani, ukae uone vitu zikiundwa. And I'm not backing him, I'm saying that is the position. Nataka Wakenya wote mahali mlipo mjue kwamba hii Kenya ni ya sisi wote, na hatutakubali ati baada sasa ya William ati sasa tena hiyo mlima imeteleza na itateleza milele. Na sisi tuko hapa na mlima ambayo ni imara. Na niombe mandugu zangu wakubwa walio mbele yetu, ile Musalia Mudavadi amefanya ndio itakuwa kiboko ya hii watu. Sisi wote tukiungana mahali pamoja, nawaambia we will isolate them, it will be us against them. Na mimi sina woga kusema hiyo.
Hotuba hiyo ya Dan Wanyama imeweza kuwafanya wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya ambao waliweza kupiga kura wakamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kuanza kulia njama ambayo inazidi kusukwa kutenga eneo la Mlima Kenya kutoka kwa serikali. Gachagua aliweza kuambia vizuri kwamba mimi nimeweza kuona mbali kwamba William Ruto anatupangia. Lakini wale wabunge wakasema kwamba Gachagua aende nyumbani kwanza. Gachagua ameenda nyumbani. Wabunge na wao wameweza kugundua kwamba wanapangiwa. Wameanza kulia. Dan Wanyama aliweza kuzungumza hayo maneno baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuomba vijana wa Gen Z kujitokeza na kulitetea taifa lao. Uhuru Kenyatta katika maneno yake wiki iliyopita aliweza kuambia vijana wa Gen Z wasilale kipindi ambapo taifa letu, mali ambayo tuliweza kuunda ama wazazi wetu waliweza kuunda yanaporwa, kipindi ambapo mashamba yanaibwa, kipindi ambapo abductions zinazidi kuongezeka. Maneno hayo ya Uhuru Kenyatta yakaweza kuchochea Dan Wanyama kuweza kuzungumza hivyo. Sasa wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, wale ambao waliweza kupiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wameweza kupanga kumchukulia hatua Dan Wanyama kwa kutaka kutenga eneo la Mlima Kenya kwa kile ambacho wanasema kwamba ameanza kuligawanya taifa la Kenya. Wanasema eti kwamba Dan Wanyama anataka kuweza kuligawa taifa la Kenya, eti aweze kuleta viongozi ama viongozi wote na wananchi wote waweze kureject Mount Kenya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Ha?
Rahab Mukami unasikia analia. Rahab Mukami analia. Ladies and gentlemen, sasa wabunge hawa wameweza kuomba NCIC kuweza kuwachukulia hatua, National Cohesion and Integration Commission kuweza kumchukulia Dan Wanyama hatua, eti kwamba ameweza kuleta hotuba ya uchochezi. Hiyo ni kuweza kuchochea wananchi kukataa eneo la Mlima Kenya. Sasa mimi ninashangaa Rahab Mukami pamoja na Duncan Mathenge Maina, hawa ni wale ambao waliweza kumkataa Rigathi Gachagua. Hawa ni wale ambao waliweza kutoa signatures zao kwenda kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Sasa hivi wameanza kuumwa, wameanza kulia. Hebu tusikilize Duncan Mathenge na Rahab Mukami wako na yepi ya kusema.
I'm very annoyed when I heard what Dan Wanyama said, because personally I used to go to Western with the president, tukienda kuwapembeleza wachague serikali. Then wako ndani ya serikali, tunajaribu kuunganisha Kenya, tunasema tuko na broad based government. Then wanaenda huko wanaanza kuongea maneno ya kusideline wa Kikuyu. Hiyo sio vizuri na hiyo hatutakubali, na ningeomba watu wetu wakubali tu support serikali, kwa sababu hata kwenye wanaambiwa waende hatujui kutakuaje. Wacha wakati huu, kwa sababu sisi ndio tuko kwa serikali, serikali itusaidie wafanye zile project walituambia, kama tunaongoza hiyo mambo ingine tutajua na Mungu ndio anajua. Najaribu kuambia watu wa Mount Kenya region, tafadhali ni lazima tutofautishe kupendwa na kutumiwa vibaya, kwa sababu kuna watu wanapigana, si hata wanapigana tu kwa sababu serikali iko na makosa, kwa sababu hizo project wanajaribu kusema hazijafanywa. They were in the government for the last 2 years. Ni nini walileta huku? Ni nini walifanya? Na sisi tukikubali kudanganywa, ile kazi yote tulifanya, tutaanza kuona maendeleo ikipeleka huko Western.
The politics of setting one community against others or certain communities against one community is retrogressive. That is the kind of thinking and the kind of utterances that led to the extermination of people in Germany by the Nazis. This is the kind of talk of us against them that ignited the genocide in Rwanda. And actually, I have forwarded your clip to the NCIC, and I've also asked the Committee of Parliament on National Cohesion and Equal Opportunity to actually write to you to appear before that committee. And we are going to make a recommendation based on your utterances that actually you have grossly violated the Constitution, and on the basis of that, you should lose your seat as a representative of the people in this country. This impunity has to come to an end. The president cannot be moving around the country talking about uniting Kenyans, and then you are in that entourage and you are advocating for the isolation of one sector of this country. That behavior is unbecoming. That behavior cannot be accepted from a person who is being paid and occupying by Kenyan taxpayers and occupying a position created by the Constitution. Honorable Wanyama, by the time we resume Parliament, and because I have known you for a long time, I am contemplating filing a constitutional case against you for gross violation of the Constitution.
Kama wewe ni mgeni mpenzi mtazamaji na unanipata kwa mara ya kwanza, kile ambacho ninakuomba tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo, hiyo ni njia moja ya kuweza kukipiga kituo hichi cha Kenyan Media jeki ili kiendelee kuinuka. Na kwa wale wote ambao mnazidi kutununulia kahawa pamoja na datas, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu tusonge mbele. Let me give a piece of advice to Rahab Mukami and Duncan Mathenge Maina. Ukiona wabunge ambao wanamzingira Rais William Ruto wakizungumza, sio wale wabunge ndio wanazungumza, ni rais ameweza kuwaambia wazungumze hivyo, ama ni rais ambaye anazidi kupanga hiyo njama.
Mfano hapa hivi nimeweza kukueleza kwamba kuna mkutano ambao uliweza kuandaliwa Ikuluni wiki iliyopita kabla ya Rais William Ruto kuanza ziara ya siku 6 upande wa Western part of Kenya. Na katika ule mkutano waliweza kuelewana kwamba wakuje na narrative ambayo ni ya Kenyans versus Mount Kenya. Yaani Wakenya wameungana pamoja kukataa Mount Kenya kwa sababu wanasema eti kwamba Justin Muturi is sabotaging William Ruto's agenda. Wanasema kwamba Rigathi Gachagua is sabotaging William Ruto's agenda. So they came with a narrative that Kenyans versus Mount Kenya. So Rahab Mukami pamoja na Duncan Mathenge wasije wakamkosoa Dan Wanyama eti kwamba yeye ndiye aliweza kuzungumza. Dan Wanyama aliweza kupewa ujumbe akausoma, akapitisha ujumbe wa Rais William Ruto, kama jinsi ambavyo Rais William Ruto aliweza kumtumia Bwana Mwengi Mutuse kuwasilisha mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. In the real sense, mtu mwenye alikuwa anataka Rigathi Gachagua aweze kwenda nyumbani ni Rais William Ruto, akamtumia Mwengi Mutuse. And that is the same, same, same thing President Ruto is doing by using Dan Wanyama kupitisha ujumbe wake. Mlidanganywa mkamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Nao mumeanza kulia. Mumeanza kulia mapema sana. Let me tell you the reason as to why President Ruto ameweza kuleta hiyo narrative ya Kenyans versus Mount Kenya ambayo Dan Wanyama ameweza kuizungumza yeye mwenyewe na akasema kwamba haogopi kuzungumza. Number one, President Ruto ameweza kugundua kwamba Rigathi Gachagua is doing a beehive activities in Wamunyoro village, mahala ambapo anawaita viongozi wanakuja wanadiscuss, akijiandaa kuzindua chama chake. William Ruto ameweza kugundua kwamba hataweza kupata hata kura kutoka eneo la Mlima Kenya. So kipindi ambapo ameweza kugundua kwamba hataweza kupata kura kutoka eneo la Mlima Kenya, ameweza kuleta viongozi wengine ili kuweza kuwachochea kukataa eneo la Mlima Kenya. Kwa nini? William Ruto ataenda waambie kwamba eneo la Mlima Kenya halitoshekanangi na uongozi, halitosheki na uongozi. Wanataka kuniondoa mamlakani. So come together, we unite, we reject that habit. Umesikia Dan Wanyama akisema eti kwamba eti sio eneo la Mlima Kenya peke yake ndio linapaswa kuweza kuongoza nchini Kenya. Hicho ndicho kitu ambacho William Ruto amewaambia. Unajua William Ruto ni president ambaye anatumia michezo fulani kuendelea kusalia mamlakani. Sasa hivi ameuza michezo eti kwamba Rigathi Gachagua analeta ukabila, ameona kwamba haitoshi mboga. Ameanza kuleta sasa michezo mingine kusema kwamba ameleta narrative ya Kenyans versus Mount Kenya, kama ile ya Hustler versus Dynasty. Nani anakumbuka ile ya Hustler versus Dynasty ya 2022? Sasa hivi William Ruto ameweza kuleta narrative ya Kenyans versus Mount Kenya. The reason as to why William Ruto ameweza kuamua kutumia Dan Wanyama kupitisha ujumbe, it is because Rigathi Gachagua anaendeleza activities upande wa Wamunyoro, kitu ambacho kinaonekana kwamba Gachagua analeta eneo la Mlima Kenya pamoja na Kenya nzima kuweza kumkataa William Ruto. So kipindi ambapo William Ruto ameweza kuona hivyo, akilini mwake Rais William Ruto amefikiri kwamba Rigathi Gachagua anataka kuunite Kenya ili kuweza kutoa presidential material kutoka Mount Kenya. So that is the reason as to why wameweza kukuja na Kenyans versus Mount Kenya. Like now, Rigathi Gachagua mnamo siku ya Jumatano aliweza kufanya kikao na MCAs karibu 10 kutoka eneo la Kisii County. Tuko na MCA mwenye anaitwa Michael Motume Masige Ward, Honorable Christopher Onsaga Nyamasibi Ward, Honorable Naftal Onkoba kutoka Nyacheki, Honorable Nyagaka Onchonga kutoka Sense Ward, Honorable Brenda Kitega nominated MCA, Ruth Nyagechanga nominated MCA pamoja na wengine. So kitendo hicho bado kinamshtua Rais William Ruto na amegundua kwamba hataweza kupata kura kutoka eneo la Mlima Kenya. So atapataje kura zingine ziweze kusubstitute zile za Mount Kenya? Ni kuweza kuwachochea wananchi wakatae eneo la Mlima Kenya, wakuje pamoja wamchunge William Ruto. But let me tell you, wale wabunge wote ambao waliweza kutumika kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, the likes of Duncan Mathenge, Rahab Mukami, the likes of Kimani Ichung'wah, hivi karibuni wataanza kulia. Kama sasa hivi ndio wameanza kulia wakisema eti kwamba wametengwa, hivi karibuni utasikia. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi, but William Ruto ameanza kupiga hesabu za mwaka 2027 baada ya kugundua kwamba eneo la Mlima Kenya limekwisha mtoka mikononi mwake.